Sare nne tulizozipata hazituzuii sisi kushindwa kuwafunga Simba Sports Club kwenye mchezo wetu wa tarehe 8. Hassan Dilunga huku na yeye akiongezea anasema kwamba hao Young Africans waje tu hata kesho ama hata sasa hivi wako tayari kwa ajili ya kuweza kupambana nao. Ni kauli kutoka kwa kocha mkuu Luc Eymael ambaye anasema kwamba hatishwi na sare ambazo ameweza kuzipata na haziwezi kuwazuia wao kushindwa kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club siku ya tarehe 8 mwezi wa tatu mwezi ujao. Nazungumzia zikiwa zimebaki siku chache sana, na tayari joto limeanza kupanda kuelekea kwenye mchezo huo watani wa jadi, mchezo wenye mvuto na mchezo wenye ushindani kwa timu zote mbili, na mchezo ambao unawakusanya mashabiki wa timu hizo wanaojua mpira na wasiojua mpira, wote wanakusanyika siku ya tarehe 8. Tayari kila mtu ameshaanza kutamba kuelekea kwenye mchezo huo. Nitakufahamisha hapa hali ikoje na mambo yanaendeleaje kwa sasa. Karibu sana, jiunge na familia watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikia na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa kwanza kufikiwa nazo kwa kujiunga tu kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo nikwambie asante na endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi. Haya, Young Africans ambayo inajiandaa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom dhidi ya Alliance Football Club, mchezo ambao utapigwa siku ya kesho, nazungumzia tarehe 29 mwisho wa mwezi kabisa wa mwezi huu wa pili, na baada ya hapo watakutana na Mbao Football Club, alafu wataenda sasa kukutana na watani wa jadi na wazungumzia Simba Sports Club kwenye mchezo ambao tayari umeshaanza kuzungumziwa ama joto linapanda kuelekea kwenye mchezo huu ambao utapigwa katika dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 8 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2020. Kocha Luc Eymael anasema kwamba sare nne ambazo wamezipata licha ya kushindwa kabisa kuweza kupata matokeo mazuri katika michezo hiyo minne mfululizo, lakini haiwezi kuwa sababu ya wao kuweza kuwazuia kuwafunga Simba kwenye mchezo wa ligi kuu ambao utapigwa tarehe 8 kama ambavyo nimeshakwisha kukueleza ya mwezi wa tatu. Young Africans ambayo ilicheza dhidi ya Gwambina na ikafanikiwa kuweza kuwafungashia virago Gwambina katika michuano ya Azam Federation Cup, na izungumzia FA katika mchezo wa kombe hilo la shirikisho, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Uhuru hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kisha sasa inaelekeza nguvu zake kwenye ligi kuu baada ya kuweza kumaliza kibarua hicho, na wakiwa wanasubiria sasa draw iweze kupangwa na waweze kufahamu katika hatua hiyo inayofuata, hatua ya robo fainali ya kombe la Azam, watakutana na kina nani ama ni timu ipi ambayo wataenda kukutana nayo kwenye hatua ya robo fainali. Kocha Luc Eymael amekiri wazi kwamba timu yake inapitia kipindi kigumu kutokana na matokeo wanayoyapata, lakini haiwezi kuwa sababu ya kushindwa kuwafunga Simba, kwani ni jambo linalosubiriwa na mashabiki wa timu hiyo kwa hamu zaidi. Namnukuu hapa, anasema hivi: bado tupo kwenye presha kubwa kwa sababu ya matokeo ambayo tumekuwa tukiyapata ambayo yanachangiwa na mambo mengi, maana anasema kwamba inapelekea wachezaji kukosa nguvu ya kuendelea kupambana kwenye mechi zilizo mbele yetu, japokuwa katika soka mapambano huwa hayaishi njiani ama mapambano huwa hayamaliziki. Tunaendelea kuweza kujipanga kwa ajili ya mechi za mbele, lakini pia naelewa mashabiki wanavyoumia na matokeo ambayo tumeendelea kuyapata ama matokeo ambayo tunayapata. Jambo anasema kwamba jambo ambalo sio zuri kwa sababu pressure inakuwa kubwa kuelekea kucheza na Simba ambao wanaongoza ligi, ila niwaambie kwamba tunaenda kushindana mechi hiyo, haijalishi Simba ina ubora gani ama wapo kwenye ubora kiasi gani, tutapambana kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo siku ya tarehe 8. Huku Jerry Muro pia akiongezea kwamba Simba Sports Club tarehe 8 ndio ambako watafahamu Ama ndiyo ambayo tarehe anayosema pengine kama kocha Luc Eymael atafanikiwa kuweza kuifunga Simba Sports Club, pengine anaweza akaanza kumkubali kuanzia hapo, kwa sababu yeye amesema kwamba Mkwasa kwake ndio the best, kwa sababu ni mtu ambaye alifanya naye kazi na aliona vile namna ambavyo mambo yalikuwa yakienda kikosini Young Africans, lakini si kwamba hamkubali kocha wa sasa, namzungumzia Luc Eymael, lakini ni kwamba bado hajaona kile ambacho yeye anataka kutoka kwa kocha huyo, na kusema kwamba pengine kwenye mchezo wa watani wao jadi siku ya tarehe 8 unaweza ukatoa jibu kama watafanikiwa kuweza kumfunga Simba Sports Club. Kuelekea kwenye mchezo huo na joto kwa namna ambavyo linazidi kupanda, timu zote ama pande zote mbili, kila mtu anafahamu kumekuwa na majigambo, lakini wakati huu Young Africans ndio ambao watakuwa wenyeji kwenye mchezo. Sawa Young wa Simba, namzungumzia HD Hassani Dilunga amekiangalia kikosi cha Young Africans na akasema kwamba waleteni hao Young Africans mapema tu tuweze kumalizana nao. Dilunga katika kuweza kukoleza kauli yake hiyo amejipaiza na kuweza kuirusha zaidi timu yake na kusema kwamba kuchukua makombe mawili ya ligi kuu bara na FA, huku akitoa ahadi ya kuweza kuwafunga watani wao wa jadi, na wazungumzia Young Africans, na kuweza kuwatoa mikono mitupu kwenye mchezo huu ambao utachezwa tarehe 8. Young Africans na Simba Sports Club zinatarajiwa kuweza kuvaana kwa mchezo wa pili ama mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza ulipigwa tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2020 na mchezo wa pili unaenda kupigwa mwezi Machi kwenye uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mchezo ambao unatarajiwa kuweza kujaa upinzani mkubwa kutokana na upinzani wa timu hizo ama kutokana na ule utani wa jadi kati ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Kauli hiyo ameitoa mara baada ya kuweza kutinga wao katika hatua pia ya kombe la Azam Federation Cup, na izungumzia FA kwa upande wa Simba Sports Club walipokutana na Stand United na kuweza kuwatoa kwenye mashindano hayo kwa kuweza kuwafunga kwa penalti 3-2 baada ya dakika 90 kuweza kumalizika. Simba Sports Club ambao walishindwa kabisa kuweza kutamba mbele ya Stand United na walilazimisha sare ya bao 1-1 kwenye dakika 90 za kawaida kabla ya kuelekea kwenye hatua ya matuta ama katika hatua ya kuweza kupigana penalty. Anasema kwamba siku zote hakuna mechi nyepesi, kikubwa kinachotakiwa ni kuweza kujiandaa pekee. Tunafahamu ubora na udhaifu wa Yanga, hivyo tumejiandaa kuweza kupata matokeo mazuri mara tutakapokutana nao siku hiyo. Katika msimu huu tunataka kuweza kuandika historia nyingine ndani ya Simba kwa kuhakikisha tunachukua makombe yote ikiwemo kombe la ligi pamoja na kombe la FA, pia kuwafunga Yanga mara tutakapokutana nao, kwani sisi kama wachezaji tumejiandaa vyema katika mzunguko huu wa pili ili kuweza kuhakikisha tunafikia malengo yetu. Hivyo tutahakikisha kwamba tunawafunga Young Africans kwenye mchezo wetu ambao tutaucheza siku ya tarehe 8. Kwa hiyo iko wazi tayari joto limeanza kupanda zaidi kuelekea kwenye mchezo huu wa tarehe 8, lakini pia kabla ya hiyo siku ama kabla ya mchezo huo kuna michezo mingine ambayo itachezwa kwa maana ya upande wa Young Africans watakuwa na michezo miwili, kwa maana mchezo wa kwanza wataanza kucheza kesho, nazungumzia tarehe 29 ya mwezi huu wa pili, kwa maana kwamba wanafunga mwezi wa pili, halafu baada ya hapo watakuwa na mchezo dhidi ya Mbao Football Club kwa mujibu wa ratiba ambavyo inaonekana hapa ama kwa namna ambavyo naona hapa watakuwa na mchezo dhidi ya Mbao Football Club, na michezo yote hii wataipiga hapa hapa jijini Dar es Salaam. Maanake ni kwamba Young Africans watakuwa wenyeji kwenye mchezo dhidi ya Alliance siku hiyo ya Jumamosi, kwa maana siku ya kesho, lakini pia watakuwa wenyeji dhidi ya Mbao Football Club, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 3. Alafu baada ya hapo sasa utakuwa ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 na tarehe 12. Maana yake ni kwamba watapumzika baada ya siku 4.
Wataingia tena dimbani kuweza kumenyana na vijana wa Kino Boys na wazungumzia KMC katika mchezo ambao KMC watakuwa wenyeji tarehe 12 ya mwezi wa tatu. Kwa hiyo ni michezo ambayo iko mbeleni kwa Young Africans, ni michezo minne ambayo wataicheza, lakini mchezo wa mwisho kwa mwezi huu utakuwa ni mchezo dhidi ya Alliance Football Club. Kwenye mchezo wa kwanza waliweza kuwafunga Alliance na kuweza kufanikiwa kuibuka na alama zote tatu muhimu kwenye mchezo huo, na wakati huu sasa wanaenda kukutana kwenye mchezo wa mzunguko wa pili, na tutafahamu kwamba ni nani ambaye ataibuka na matokeo ya ushindi. Lakini ndio hivyo, kila mtu tayari ameshaanza kutamba kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi, mchezo ambao umekuwa na hisia za tofauti, mchezo ambao haujawahi kushuka ile thamani, naweza kusema hivyo, tangu na enzi na enzi mpaka hii leo, na umekuwa ukifuatiliwa na mashabiki tofauti tofauti, wale ambao wanapenda soka na hata ambao hawalifahamu kabisa soka wamekuwa wakifuatilia mpambano huo ama wamekuwa wakikusanywa na kuletwa karibu zaidi wakati wanapocheza Young Africans ama Simba pamoja na Yanga kwenye michezo hiyo ya watani wa jadi. Wana mtazamo gani kuelekea kwenye mchezo huo na namna ambavyo kila mtu anatamba? Kocha Luc Eymael anasema kwamba sare 4 walizozipata haziwazuii wao kushindwa kupata matokeo mbele ya Simba Sports Club, huku Simba wanasema kwamba wanayafahamu madhaifu ya Young Africans, hivyo watafanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Andika maoni yako alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali za kimichezo, jiunge tu kwa kusubscribe. Nikutakie wakati mwema.